Verse 1 to 11, John chapter 15 from verse 1 to 11, we see Jesus teaching, because Jesus you like to teach, like teaching with examples. And he taught, that time he was teaching, he gave an example of a vine. A vine tree. A vine, V-I-N-E. A vine tree produces grapes. A vine tree produces grapes. Now, wacha nitachanganya Kiswahili na Kizungu. Ukisoma mstari wa kwanza, John 15 verse 1, inasema mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Na unaona ni kama ni nani alikuwa anaongea haya maneno? Ni nani? Ni Yesu. Na akawa anasema yeye sasa ndiye mzabibu, alafu wewe na mimi ni matawi. Wacha tusome huo mstari kwanza ndio uwe memory verse yetu. I want us to repeat. Yohana 15 mstari wa kwanza.
15 mstari wa
Yohana sura ya 15 mstari wa kwanza.
Yohana sura ya 15 mstari wa
Mimi ndimi mzabibu wa kweli
Mimi ndimi mzabibu wa
na Baba yangu ndiye mkulima. Regelea nyuma yangu tena. Mimi ndimi mzabibu wa kweli
Mimi ndimi mzabibu
na Baba yangu ndiye mkulima.
Baba yangu.
Haya, sote pamoja bila kuregelea nyuma yangu. 2 3. Yohana 15 mstari wa kwanza inasema mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima.
Yohana
Yesu akawa anasema ya kwamba yeye ndiye mzabibu wa kweli na Baba yake ndiye mkulima. Na mstari wa pili anasema tawi. Anasema kila tawi ndani yangu lisilozaa uliondoa, na kila tawi lizaalo ulisafisha ili lizidi kuzaa. Nyinyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Kaeni ndani yangu na nami ndani yenu. Kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokuwa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Mimi ni mzabibu, nyinyi ni matawi. Akaaye ndani yangu mimi nami ndani yake, huyo huzaa sana. Maana pasipo mimi nyinyi hamwezi kufanya neno lolote. Mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka, watu huyakusanya na kuyatupa motoni yakateketea. 7. Nyinyi mkikaa ndani yangu, ombeni mtakalo lote, nanyi mtatendewa. Hivyo hutukuzwa Baba yangu kwa vile mzaavyo sana, nanyi mtakuwa wanafunzi wangu. Verse 9. Kama vile Baba alivyonipenda mimi, nami nilivyowapenda nyinyi, kaeni katika pendo langu. Mkizishika amri zangu, mtakaa katika pendo langu, kama vile mimi nilivyozishika amri za Baba yangu na kukaa ndani ya kukaa katika pendo lake. Hayo verse 11. Hayo nimewaambia ili furaha yangu iwe ndani yenu na furaha yenu itimizwe. Now, tutaangalia faida, the benefits of abiding in Christ. The benefits of abiding in Christ. Lakini nitazisema pale nyuma kwa sababu itakuwa in point form. Lakini sikiza. Angalia hapa. Yesu alisema ya kwamba yeye ndiye mzabibu wa kweli na Baba yake ni mkulima. Na akasema ya kwamba kila tawi ndani yangu lisilozaa uliondoa na Na watu hukusanya hiyo tawi wakaichoma ikateketea. Now, lakini akasema kila tawi ndani yake lizaalo hufanya nini? Ulisafisha. Na akasema nyinyi mshakuwa safi kwa sababu ya neno mlilopata nini? Nililowaambia. Now, amesema hivi ya kwamba ukikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yako, ombeni chochote unachotaka na utafanya nini? Utapata. Na akasema anasema hivyo ama anafanya hivyo ili furaha yake izidi, alafu sasa na furaha yako ikamilike. Now I want us quickly to see those benefits that come with abiding in Jesus. But before then, I want to say this. Now, how do you become a branch in the true vine that is Jesus? When you hear the word of God and believe in the word of God, according to John chapter 1 verse 12, it says, those who believed in him, he gave the power to become children of God. And since Jesus is the vine, it is through Jesus that you become a child of God. So you become a branch in the vine. Unafanyikaje tawi ndani ya Yesu? Kupitia kwa kumpokea Yesu Kristo, unapata uwezo wa kufanyika mtoto wa Mungu, kisha unakuwa branch. Then now unaanza kufanya nini? Kuzaa matunda. Matunda ni nini? What are the fruits? Fruits are the things that you do, they are pleasing to God. Tunda ni yale mambo unayoyafanya ambayo yanampendeza nani? Yanayompendeza Mungu. Usipofanya yale yanayompendeza Mungu, then according to God you are not producing fruits that are desirable to God. Now, quickly you can write this. Have you understood this? Have you understood? Have you understood?
Yes.
Now, quickly you can write this. The benefits of remaining, benefits of remaining, benefits of abiding. Abiding is to stay, abiding is to remain, abiding is to stay, abiding is to remain. Unajua narejelea hivyo ushike. Abiding is staying. Abiding is remaining. So the benefits of remaining in Christ. Benefit number one, God answers your prayers. God answers your prayers. Number two, God will fulfill your desire. God will fulfill your desire. In other words, I want to say this. God will fulfill your joy. There is what you desire to be or to become in your life. Then when you please God, He will fulfill your desire. He will fulfill your joy. Number three, God is glorified. In other words, God is happy about you. God is happy about you in a simple way. Then number four, you become a good disciple of Jesus. You become a good disciple of Jesus. You become a good disciple of Jesus. Number one, I repeat because there are those. Number one, what is number one? God answers your prayers. Number two,
God will fulfill your desires.
God fulfills your desire or your joy. Number three, God is glorified.
God is glorified.
Number four, you become a good disciple. Clap yourself now. Listen, listen, listen. If you don't remain in Jesus, if you don't abide in Jesus, the opposite now. The opposite. There are four things. Kama usipodumu ndani ya Yesu, Huzalia matunda. The opposite will be true. Number one, unafanya nini? Unakatiwa mbali. You are cast away. God casts you away. God casts you away. God casts you away. Number two, dryness. There is dryness. Dryness, I mean, for example, you are there, you are in school, or you are in your business, you find whatever you are doing is not, nobody is pleased about whatever you are doing. Just listen as I'm speaking, because when you are taking notes from them, dryness. Dryness means whatever you are doing, nobody is pleased, and you find you don't have favor. Because God is not pleased with you. Wewe ndio unatukana watu. Wewe ndio kalamu zikikaa baya unaiba. Pesa zikikaa hivi kidogo, badala kumwambia rudisha pesa yako inaanguka, ni kama unaomba tu iendelee kutoka, ianguke uokote. Sasa God is not pleased with you. God is not pleased with you. Number 3, destruction. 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 Na okay, destruction ama kuharibika. By the way, when now you don't have favor with God. Sio kama mmewahi kuona mtoto ndio huyu alikuwa anasoma vizuri, amefika grade 7, amesikia tu ni kama anaenda hivi. Oh, hawakuja hapa. Nasema wale wengine. Yaani anasikia sasa, anasikia tu ni kama yaani wewe ndio uko kwa sinema zote. Wewe ndio uko kwa movie zote. Vijana wakikwambia twende tukaone kwetu, wewe ndio huyu. Wasichana wakikwambia twende kwetu, ndio huyu. Wajibeba. And because kwenda pale you will do things that are not pleasing to God. Mungu anafanya nini? Anakukata. Alafu anakutupa. Alafu sasa unapoteza taste kwa society. Utakuwa hauna maana. Mimba za mapema, kisonono, gonoria, unazibeba. Sasa ni nani anataka mtu anabebana na gonoria, anabebana na kisonono? Nani anataka mtu ambao analalalala kila mahali? Unaanza kukaa kama kibaba, unaanza kukaa kama chinyani. Sema, that is not my portion. I refuse it in Jesus' name. I want to remain in Jesus so that he will hear my prayers, so that he will fulfill my joy. Why am I saying that? Because I am looking at doctors. I am looking at nurses. I am looking at directors of schools. I am looking at ministers. I am looking for the future president. I am looking at ministers, county, both the county and the national. But wewe unajibeba tu. Wapeana vitu kama sadaka. Mwambie mtu, I'm not pointing at you. I'm just stretching my finger. Close your eyes, we pray. Father, in the name of Jesus, we want to pray that as we have heard your word, that we remain in you and that you will fulfill our joy. I know there are so many desires that these children have, even our teachers have, of their destinies. I pray that we remain in you and we abide in you, and that whatever we shall pray, that you consistently continue to hear. I pray that you bless these children, bless our teachers, bless the director, bless our parents, and whatever we do, let it all be pleasing and for your glory. In Jesus' name we pray.